Sababu kila anachokufundisha ni kwa ajili ya kuzifanya mbingu zitawale dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ni vizuri pia kuwa makini katika kila hatua ambayo Mungu amekupatia kusimama na katika kila jambo ambalo Mungu amekupatia kulifanya, ili Mungu akufikishe alipokusudia kuweza kukufikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kufika au kutokufika ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mpango wa Mungu ni sisi kufika alikokusudia kuweza kutufikisha. Kwa hiyo pale ambapo Mungu ametaka tuishie ndipo tutakapoishia, na yale ambayo adui anapanga hayawezi kufanikiwa kwa sababu sisi ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kikubwa jiamini kuwa wewe ni mali ya Mungu. Sasa nimekuwa nikifundisha somo linalozungumzia kichwa cha somo njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Alisema uzima ulio katika Kristo Yesu umefungwa kwenye neno lake. Huwezi kupata uzima ulio katika Kristo Yesu kama hauna neno. Na neno la Mungu ndilo limebeba uzima wa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini limebeba uhai wa kila mtu. Kwa hiyo chochote unachokitaka toka kwa Mungu kimefungwa kwenye neno lake. Usipoweza kuishi ndani ya hilo neno, manake umeyakataa majibu yako. Umekataa matendo ya Mungu kwako. Kwa hiyo kama hautasimama kwa nguvu zote, kwa kumaanisha kutoka ndani, unaweza ukawa kwenye uwepo wa Mungu, lakini Mungu asikutetee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu asikuponye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hamponyi kila mtu aliyepo kwenye uwepo wake. Kuna mtu mmoja anaona akili zinawakataa. Kuna watu 1, 2, 3, 4. Akili zinakataa. Unaweza ukawa kwenye uwepo wa Mungu, lakini bado kuna vitu ukapoteza. Kwa nini? Wana wa Israeli, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu aliwaongoza, maandiko yanasema aliwaongoza mchana kwa nguzo, kwa wingu, usiku kwa nguzo ya moto. Lakini bado walikufa wakiwa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado walipotea wakiwa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini pia yule nabii aliyetumwa kwenda kuivunja madhabahu, alitumwa kwenda kuivunja madhabahu, alienda kwa neno la Bwana. Licha ya kuwa ametumwa na Mungu, alilaluliwa na simba hivyo hivyo akafa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa kwenye uwepo wa Mungu, lakini hakuishi kwa namna ambayo Mungu anasema. Hakutembea kwa namna ambayo Mungu anasema. Wana wa Mungu, hizi siku tulizo nazo ni siku za mwisho. Na Roho wa Mungu ndio kiongozi wa kanisa. Na kama usiposimama kwa namna ambayo Roho wa Mungu anasema, unapoteza muda. Kwa sababu kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya kanisa unaweza usikipate. Na kutokupata au kupata sio sababu ya majibu ya Mungu. Kuna wakati mwingine shetani anaweza akakuacha ili akupoteze. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, na ndio maana kuna watu walilia mbele za Mungu wakasema hatuna kazi. Mungu alipowapatia kazi wamesahau kama kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu Mungu walilia wakasema hatuna mume. Mungu alipowapatia mume wakasema mume wangu amekuwa kikwazo, ananikataza kwenda ibadani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu, kuna watu wameomba kwa Mungu lakini hawasimami sawa sawa na Mungu. Na usitegemee hicho kitaendelea kudumu katika namna ile ya umilele, kwa sababu neno la Mungu linadumu milele. Kinachopatikana Neno la Mungu kinadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaishi kwa namna ya hilo neno lililokupatia hicho, kinadumu milele. Hawezi kusikia kwenye ndoa yako mnatoana kasoro. Kwa nini? Kama mke huyo au mume huyo ni Mungu amekupatia, ukaishi kwa hilo neno lililomleta mume au mke, hapo kwenye hiyo ndoa mume atakuona mpya kila siku na mke atakuona wewe mpya kila siku. Hakutakuwa na kutoana kasoro, kwa sababu ni neno la Mungu linaloishi, sio ninyi kwenye hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini lazima ukubali, wakati umeamua kumtumikia Mungu, Mungu achukue uhuru wako. Yeye awe huru kukutumia kwa namna anayotaka, sio wewe uwe huru kufanya unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia kichwa cha somo njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huwezi kuwa na uzima ulio katika Kristo Yesu au amani iliyo katika Kristo Yesu kama wewe unataka mipango yako ikuendeshe, sio mipango ya Mungu. Kama wewe unataka akili zako zikuendeshe, sio akili za Mungu, huwezi kuishi kwenye hiki ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kwa wale ambao hawakuwepo, msingi wetu wa somo ulianza kwenye kitabu kile cha Methali sura ile ya 3. Sura ile ya 3, Mungu anaposema mwanangu, ishike sheria yangu na maagizo yangu, maana zitakuongezea na amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Wingi wa siku na miaka ya uzima na amani, nilikwambia vimefungwa kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unataka miaka mingi na siku zilizo nyingi zimefungwa kwenye hilo neno, hazijafungwa kwenye mtazamo tulionao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hazijafungwa kwenye akili za kwetu, imefungwa kwenye akili za Mungu. Kwa hiyo ili usichukue, lazima uhakikishe unaishi sawa sawa na akili za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma tupite pale kwa haraka. Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Rehema na kweli zisifarakane nao. Lakini hapa anasema zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Anasema ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Akili nzuri zinapatikana ndani ya neno. Unaweza ukawa umefaulu vizuri darasani, lakini usiwe na akili inayoweza kuendana na watu au na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa umefanya vizuri sana darasani na walimu wako wanakukubali, lakini usikubalike mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini licha kuwa na usomi wako, usiwe na kibali kwa watu unaokutana nao. Na ndio maana sema ndipo utakapokuwa na akili nzuri. Neno akili nzuri maana yake kuna akili mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna akili mbaya ambazo zimekamata akili za watu. Ndio maana anasema mwanangu, zishike sheria zangu na amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Anasema rehema na kweli zisifarakane nawe. Alafu kuna ambaye anasema ndipo kripa hakapea. Mungu anaweza akasema na wewe hata kama akili yako sio nzuri. Neno ndipo maana yake hakuna akili nzuri kwa mtu asiyemtumikia Mungu. Hakuna akili nzuri kwa mtu asiyeishi na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna akili mbaya ambayo itakupoteza. Maana kuna akili mbaya inaweza kuharibu nafasi yako. Kuna akili mbaya ambayo inaweza kubomoa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na unafikiri mvuta bangi alipenda kutembea na ongea peke yake?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unafikiri mzinzi alipenda kudharauliwa? Kila kikatisho anasema huyo maharage ya Mbeya. Hakupenda. Kuna akili ila mtuma kuwa mzinzi, kukubali kwa kila mwanaume, kukubali kwa kila mwanamke. Ni akili mbaya ambayo inamdhalilisha, inaufanya mwili wake kuwa wazi. Na ndio maana unafikiri hawa wanaojipiga picha kwenye mitandao uchi, Ni akili. Ni akili, lakini ni akili mbaya. Ni akili mbaya ambazo hazijashikamana na akili za Mungu. Ni akili mbaya ambazo zijashikamana na kusudi la Bwana. Ni kweli wanazo akili, lakini sio akili nzuri. Na ndio maana ndipo utakapokuwa na akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafikiri wanajitangaza wamejiuza? Sio kama wanapenda, sio kama wanapenda, na sio kama wana akili. Wanazo akili, lakini ni akili ya namna gani wanaitumia kwenye hilo eneo? Ni akili ya namna gani wanaitumia? Na ndio maana maandiko yanasema zishike sheria zangu na amri zangu, ndipo utakapokuwa na akili nzuri na kibali kwa Mungu na kwa watu. Na kwa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivi ni vitu ambavyo kanisa unatakiwa uweze kuwa navyo.
Amen.
Nenda pale kwenye Kumbukumbu la Torati 30. Kumbukumbu la Torati sura ya 30. Mliokuwepo tulianzia mstari wa ngapi? Nimerudia sana, nimeimba wiki nzima. Kumbukumbu la Torati 30 mliokuwepo. Au nilikuwa najihubiri mwenyewe? Uliyekuwepo nisomee Kumbukumbu la Torati sura ya 30. Hivi unafikiri kwa nini huwa narudia? Kwa sababu bado wengi wanatembea kwenye akili za muovu. Yesu anasema mbegu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na utahubiri ikifika zamu yako. Zamu yako tutakupa utahubiri. Tulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mbegu ni neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja, andiko Yesu anasema mbegu zile zilizoliwa na ndege ni lile neno ambalo lilisikia alafu likapotea, aukumbuke kama ulijifunza nini. Maana bado uko kwenye mikono ya mwovu, hata kama upo kanisani unasema umeokoka. Hata kama unakuwa kanisani na unasema umeokoka kabisa, lakini upo kwenye mikono ya yule mwovu. Na ndio maana anaweza akachukua cha kwako akakitumia badala ya wewe kukitumia. Akaishi maisha yako badala ya wewe kuishi. Kwa sababu Mungu anaposema maana yake anakupatia maisha yako. Anakupatia nafasi yako. Anakupatia majibu yako. Kwa sababu neno la Mungu ni majibu ya Mungu kwa wanadamu. Kwa hiyo usipokaa sawa sawa kwenye hilo neno, unapoteza muda. Kwa sababu huko unakoenda linatakiwa liishi hilo neno ulilopokea madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unakoenda linatakiwa kuishi hilo neno, sio wewe. Ndio maana maandiko yanasema kuishi ni Kristo, kufa faida. Usipoishi na hilo neno ulilojifunza, unapoteza muda. Unakuwa muumini wa dini, sio wa Kristo. Unakuwa muumini wa dhehebu, sio wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kuna aliyekumbuka? Pona, yaani ukiona unakumbuka kupona ushapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Mungu hajawahi kumwacha mtu aliye tayari.
Amen.
Okay, 30 itaanzia mstari ule wa 14, ila nao utakaoangalia sana kuanzia 15. Anasema hivi: lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Upate kulifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Alafu angalia 15. Asema angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Angalia neno li Mauti na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 16 anasema, kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zako, upate kuwa hai na kuongezeka. Upate kuwa hai na kuongezeka. Hebu niishie hapo kidogo. Basi angalia maandiko yanaposema neno li karibu na kinywa chako, li karibu na moyo wako. Afu angalia anasema nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya, chagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hili neno la Mungu linatembea na uzima, lakini ukilikaidi unatembea na mauti. Anasema chagua ili upate kuwa hai. Nilikwambia anaposema upate kuwa hai, hakuwa anazungumza na watu walioko makaburini, alikuwa anazungumza na watu walio hai kati kama mimi na wewe, watu wanaotembea kama mimi na wewe, lakini wanatembea wakiwa wamekufa. Wanatembea wakiwa wamekufa. Anasema upate kuwa hai. Neno upate, kwa lugha nyingine anasema umekufa. Ndio maana nisema uhai wa Ukristo wako upo kwenye matendo. Na kama utakosa matendo kwenye Ukristo wako, maana umekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyakati ambazo tupo nazo zinataka matendo, zinataka wewe usimame sawasawa kwa namna ya matendo, usisimame kwa namna ya dini au dhehebu lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa namna ya matendo. Na ndio maana nasema upate, upate. Neno upate maana yake wewe hauko hai. Lakini neno la Mungu linapokuja linakufanya kuwa hai. Ulichokuwa huwezi kufanya utaweza, ulichokuwa huwezi kutenda utaanza kutenda. Kwa nini? Utakuwa hai. Na ndio maana Ukristo wako, uhai wa Ukristo wako unathibitika kwenye matendo, na kama hautatenda unakuwa umekufa. Kwa sababu aliyekufa huwa hafanyi kazi juu ya wenye mwili, hafanyi kazi na wenye mwili. Na ndio maana unapokuwa umekufa, ukifundishwa hauwezi kuliishi lile neno, unaishi njia yako. Huyu ni mtu aliyekufa. Mtu aliyekufa anaishi njia yake. Na ndio maana maiti hata ukiogesha hapa itaoza tu, inabaki kwenye njia yake ya kuharibika, inabaki kwenye njia yake ya kuoza. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu kafa, hayuko hai. Kwa hiyo hata kama ukimwogesha kila siku ataoza. Na ndio maana kuna wengine hata kama ukiwafundisha, kwa sababu wamekufa lazima wafufuke. Hata kama umewafundisha watarudi kwenye maisha yao yale yale, watarudi kwenye mitazamo yao ile ile. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao hakuna uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema ili upate kuwa hai, kwa haya ni kuagizayo.
Amen.
Kwa hiyo yale ambayo Mungu anatupatia yamebeba uhai wa ndoa yako, yamebeba uhai wa biashara yako, yamebeba uhai wa familia yako, yamebeba uhai wa watoto wako. Kama utakaa sawa sawa, hii njia ya uzima haiwi ya kwako na kizazi chako, ila dini yako itakuwa ya kwako na kizazi chako, kwa sababu watazaliwa wakiwa wanasema dini yetu ni ile pale, dhehebu letu ni lile pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Huyu amekuja na nani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nguvu iliyoko ndani ya neno imebeba uhai wa ufahamu, imebeba uhai wa elimu yako. Na ndio maana unaweza ukawa na elimu lakini elimu ambayo imekufa haikusaidii, haikulindi, haikusaidii. Na ndio maana unaweza ukaona ni kweli ni msomi lakini unafanya vitu vya ajabu. Na ndio maana niliwahi kukwambia, niliwahi kuishi na profesa mmoja, lakini akiwa darasani anaheshimika, lakini akitoka darasani ni kunywa pombe na kujimwagia maji yake mwenyewe. Wanabeba wanarudisha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanabeba wanarudisha nyumbani. Ukimkuta wamebeba huwezi ukasema ndio yule msomi. Ukimkuta kilabuni amekunywa anatoa udenda, huwezi ukasema ndio yule msomi. Ana akili mbaya, sio akili nzuri zinazotoka kwa Mungu.
Ni akili mbaya zinazomwendesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona unaamka unasema nikuombee, kinauma nini? Hawezi kufa. Ukiwa hapa ndani ni uhai tu. Hawezi kufa. Huwezi kufa. Hawezi kufa. Hamna, huwezi kufa. Hapa huwa hafi mtu. Kunywaga haya maji taratibu. Kadri unavyokunywa maji haya ndio unaendelea kuwa hai. Wewe huwezi kufa. Ukiingia hapa ndani haufi. Watakufa waliokupangia kufa. Usiogope. Hapa ndani hafagi mtu. Ukiona mtu amekufa ametaka yeye, amechagua hiyo njia ya kufa. Alimfungulia maji haya anywe, awe na kunywa taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaposema chagua katika hili, wewe kunywa hayo maji usipate shida. Kunywa maji. Chagua. Kwa hiyo usipochagua unapita kwenye njia ya mauti. Unapita kwenye njia isiyo na uzima. Angalia kitu kingine anachozungumza 16. Anasema kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka na kuongezeka. Manake viwango vyako vya kupanuka na kuongezeka vimefungwa kwenye neno. Unataka kuongezeka kiuchumi, kielimu, kiufahamu, hivyo vitu vimefungwa kwenye neno. Kwa usipokaa sawa sawa kwenye hilo eneo yako mambo hautayaweza. Usijishughulishe na huyu. Weka. Utaomba. Viwango vya kiroho haviongezeki kwa kuomba. Viwango vya kiroho vinaongezeka kwa kuliishi neno la Bwana. Usije ukafikiri kuna viwango vya kiroho atakuwekea mchungaji mkono ukasema utaongezeka, atakudanganya. Viwango vyako vya kiuchumi vinaongezeka kwa kuliishi neno la Bwana. Ukiishi nje ya neno, hakuna kinachoongezeka kwenye maisha yako. Hakuna kinachoongezeka kwenye nafasi. Maanake nafasi yako imebebwa na neno. Ile ukurasa wako mpya umefungwa kwenye neno unalofundishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema upate kuongezeka, upate, sio upewe. Sio upewe, upate kuongezeka. Na kama unafikiri unaweza ukawekewa mikono na mchungaji ukaongezeka viwango, ukafunguliwa macho. Kuna watu wengine wamedanganyika, wanasema ukiwekewa mikono na mtumishi unafunguliwa macho. Neno la Mungu ndio linaloweza kukufungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia watumishi wengi, mtumishi akikufungua macho, yani unaweza ukaona kwa saizi hivi, ukatembea kwenye upako wake. Ukitoka kidogo kwenye mawazo yake, hauoni tena. Kawaangalie wale waliopewa neema ya kuona kwa kuwekewa mikono. Wakishatoka kidogo kwenye neema alionayo, hawawezi kuona tena. Kwa nini hawawezi kuona tena? Wamejitenga na ile neema iliyompatia yeye kuona. Wamejitenga na ile nafasi iliyompatia yeye hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Angalia kitu kingine kuanzia mstari wa 17. Anasema lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kutumikia. Anasema na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiao Yordani uingie kuimiliki. Hautazifanya siku zako kuwa nyingi. Kwa hiyo kumbe siku zako zinafanywa kwa lile neno, unazifanya siku zako kuwa nyingi kwa lile neno ambalo Mungu anakufundisha. Kwa hiyo kuishi maisha mafupi ni wewe umechagua, ni wewe umetaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mchawi ametaka, ni wewe ulichagua hiyo njia anayopita mchawi, kwa sababu siku zake yeye ni fupi. Siku zake yeye hazijabeba umilele. Siku zake yeye hazijabeba asili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana anasema na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiao Yordani uingie kuimiliki. Mstari wa 19 nataka uangalie kwa makini.
Anasema nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa angalia, anasema nashuhudiza mbingu na nchi. Maanake nchi haitakuzuia wala mbingu hazitakuzuia. Ketoshe krepa kreseka awasia osekema akasiketea kasoka. Unapotaka kusimama na Mungu aliye hai, unapojua kuishi neno la kwake, maandiko anasema nazishuhudiza mbingu na nchi leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mbingu zinajua unapoliishi hilo neno unatakiwa kuishi miaka mingi. Kwa hiyo ardhi itakukataa hata kama wanataka ufe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Lakini mbingu zitakukataa, hazitakupokea mpaka umetimiza ule wakati wa zile siku zilizoandikwa kwenye maandiko. Na ndio maana unapoishi ndani ya neno, umebeba miaka yako, unaifanya miaka yako na siku zako kuwa nyingi, kwani kwa sababu ardhi inajua nafasi yako na mbingu zinajua nafasi yako. Na ukisemesha ardhi itakusikia, ukisemesha mbingu zitakusikia. Na ndio maana nazishuhudiza mbingu na nchi. Kwa hiyo kwa sababu zimepewa taarifa juu ya mtu anayeishi hilo neno. Kwa hiyo hata kama mtu angesimama njia panda akaloga, hawezi kulogeka. Hata mtu angesimama njia kuu akalaani, hauwezi kulaanika. Kwani mbingu zinajua wewe sio laana, wewe ni baraka. Mbingu zinajua wewe sio ugonjwa, wewe ni uzima. Nisikilize kwa makini. Ukisoma Biblia yako kitabu cha Hesabu ile sura ya 22, maandiko yanasema Balaki alikuwa na nia kuwapiga wana wa Israeli. Alichokifanya, alijaribu kumtafuta mtu anayemtumikia Mungu. Unafikiri mpaka akatafuta mtu anayemtumikia Mungu na kwenye nyumba yake ana waganga na wachawi? Hawakuloga. Biblia haijasema vyote. Moja kwanza, lazima wale waganga walianza kuhangaika kwa ajili ya kuwazuia Israeli wasifike aliko. Maandiko anasema ndipo akawatuma wakuu wake wakachukua ujira wa waganga na wachawi kwenda kwa Balaamu ili makusudi wamtake aweze kufika kwenye nyumba ya Balaki awalani Israeli, labda atawapiga, labda atawapiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mkristo anayeliishi neno la Bwana, yeye yuko hai. Katikati ya mauti atakuwa hai, katikati ya maafa atakuwa hai, katikati ya umaskini biashara yake itakuwa hai, katikati ya laana biashara yake itakuwa hai. Maana yake laana inazuia uzao. Kwa hiyo biashara yako itazaa mahali ambapo wao hawazai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Balaamu akaamua kutuma, Balaki akaamua kutuma watu wakachukua ujira wa waganga na wachawi. Huwezi kuchukua nafasi za waganga na wachawi kama hujui kuishi neno la Bwana. Unapoliishi neno la Bwana, unachukua nafasi za waganga na wachawi. Wanakosa heshima mbele yako, wanakosa heshima kwenye nafasi uliyopo, wanakosa nguvu kwenye mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akutengeneze ili waovu wachukue nafasi mahali utakapokuwepo. Na ndio maana nilikueleza waliotawala nyumba ya Potifa walitawala wakati Yusufu hajafika. Yusufu alipofika waliacha nafasi. Waliotawala gereza walitawala wakati Yusufu hajafika. Alipofika Yusufu alitawala gerezani. Waliotawala Misri walitawala wakati Yusufu hajafika. Alipofika alitawala. Kilichompatia kutawala, hakuacha mahusiano yake na Bwana, hakuacha utendaji wake kwa Bwana. Aliishi neno la Bwana, aliyaishi maagizo ya Bwana, yale maagizo ya Bwana. Kama ambavyo Bwana anatawala na Yusufu alitawala, kama ambavyo Bwana ni mkuu, amekusudia kukupatia ukuu, amekusudia kukupatia ukuu. Kama ambavyo Bwana anatawala vyote, amekusudia kupatia umiliki. Neema hiyo iwe juu yako, neema hiyo iwe juu yako, wewe na uzao wako, uwe hai kwa jina la Yesu, ukawe hai wewe na uzao wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Petro Walikuwa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi walioko Ikulu. Kwa nafasi yao ni wakati ambao wewe hujatia mguu. Na ndio maana taasisi yoyote unapoajiriwa, kama kulikuwa kuna mkuu, unapoingia kwenye hilo eneo, nafasi yake hakikisha unaichukua. Unasimama kwa neno la Bwana, unaposimama kwa maagizo ya Bwana yanakupatia haki ya wewe kuwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako simama sawa sawa, maana ni muda wa aliyekaa kwenye hicho kiti kukuachia kiti, ni muda wa aliyekuwa na amri kukosa amri. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipopewa Misri, aliambiwa na Farao, watu wangu watatawaliwa kwa neno lako. Kwa neno lako mtu yeyote asiinue kinywa. Kwa nini alisema mtu asiinue kinywa? Kwa sababu Mungu alichokuwa anakitafuta ni kuhakikisha Yusufu anakuwa sauti ya mwisho, au yeye anakuwa sauti ya mwisho akiwa ndani ya Yusufu. Nisikilize, Mungu anachotafuta ni kusema na watu akiwa ndani mwako, ni kutembea na watu akiwa ndani mwako, ni kuwafundisha watu akiwa ndani yako. Maana amekusudia kukufanya kuwa sauti ya mwisho. Mtu huyo wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa njia ya uzima inahitaji kuishi ndani ya neno, sio ndani ya dini. Dini yako ni mwevuli tu ambao unaweza ukafutwa muda wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila imani yako kwa Mungu hakuna anayeweza kuifuta. Wanaweza kufuta chama chako ambacho ndio dini yako, lakini hawawezi kufuta imani yako kwa Mungu kwa sababu iko ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaweza wakazuia kuabudu kwenye hilo dhehebu lako, lakini ukishakuwa na Mungu wako utainua mikono hata ukiwa nyumbani mwako, kaambia Baba, niko hapa kwa ajili ya taifa lako, mimi ni madhabahu yako na ni hekalu lako, na wewe siku zote unaishi ndani ya hekalu lako. Ukamweleza yote uliyokusudia kumweleza, hakuna anayeweza kazuia imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila kazi yako ni kuishi ndani ya hicho ambacho Mungu anasema. Na ndio maana anasema zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Na ndio maana nimesema ukiliacha neno la Mungu umekataa siku nyingi, lakini umeikataa miaka ya uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia mstari wa 19. Mstari wa 19 anasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, uwe hai wewe na uzao wako. Mstari wa 20 anasema, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Sasa angalia, maandiko yanasema maagizo ya Mungu ndio uzima wa Mkristo. Neno la Mungu ndio uzima wa kanisa. Ndio maana hutakiwi kujivunia dini yako. Unatakiwa kujivunia kile ambacho Mungu anasema na wewe. Unatakiwa kujivunia kile ambacho Mungu amekufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usijivunie habari ya mchungaji wako, habari ya dini yako. Jivunie kile ambacho Mungu amesema na wewe. Hicho ndicho kilichobeba uwezo wako. Ndio maana anasema huo ndio uzima wako. Uzima wa Mkristo hauko nje ya neno. Uzima wa Mkristo umebebwa na neno. Ndio maana anasema huo ndio uzima wako, ndio amani yako. Kwa hiyo umekosa, umeliacha neno la Mungu, umeacha majibu yako. Kwa nini? Kwa sababu majibu ya Mungu yameunganika na neno, hayajaunganika na dini, hayajaunganika na dhehebu, hayajaunganika na hauna hiswa na majibu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana sema kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Kwa hiyo huwezi kuishi ndani ya ahadi za Mungu ambazo Mungu aliwaahidi Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Kama huwezi kusimama sawa sawa, kama huwezi kuishi kwa namna ambayo Mungu anataka uweze kuishi, kama huwezi kufanya kile ambacho Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kanisa lazima uwe makini sana. Lazima uwe makini sana, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukasema unataka kuzitumia akili zako sana, unajitenga na majibu ya Mungu. Akili za wanadamu hazina majibu ya Mungu, hazina majibu ya mwanadamu. Nisikilize, ukisoma Biblia yako kwenye kitabu hiki Kumbukumbu sura ile ya 8, anasema Mungu ni Mungu anayetufundisha ili tupate faida. Kwa hiyo mafundisho ya Mungu yamebeba faida, hayajabeba hasara. Kwa hiyo hasara iliyoko kwa Mkristo ni kwa yeye kutokubali kufundishwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapokufundisha ameandaa faida mbele yako. Na ndio maana faida ya Yusufu ilikuwa ni kulitii agizo la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kina Danieli ilikuwa ni kuyatii maagizo ya Bwana, kukataa maagizo ya mfalme. Na ndio maana kilichowapatia uhai wao wakawa bora kuliko waganga na wachawi kwenye ile nchi. Maandiko yanazungumza kwa namna waliokataa, ile namna iliyowafanya wao kukataa kula chakula cha mfalme, lakini kukataa kuisujudia sanamu ya mfalme, hiyo ndio iliyowaweka pale mbele. Kwa nini? Kwa sababu waliliishi neno la Bwana kwa matendo, hawakuliishi neno la Bwana kama hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaliishi neno la Bwana kama hadithi, sio maisha. Neno la Mungu ni maisha ya Mkristo. Ukiliacha neno la Mungu, umeacha maisha ya Ukristo. Utakuwa Mkristo wa dhehebu au wa dini, lakini sio Mkristo anayeliishi neno la Kristo. Na ndio maana maisha ya Mungu hayako nje ya neno. Maisha ya Mungu yako ndani ya neno. Oh, fungua Biblia yako kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Kumbuka nazungumza kwa habari ya njia ya uzima. Kwa sababu unaweza ukakaa usikae kwenye njia ya uzima, ukafikiri uzima wako upo kwa watu, upo kwa watu au upo kwa mchungaji. Mchungaji akiweka mkono hivi anaweka kwa sababu neno la Mungu limesema. Uzima wako hauko kwa mchungaji, uko kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akiweka mkono anaweka kwa sababu neno la Mungu limesema weka. Akiomba anaomba kwa sababu neno la Mungu limesema omba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Namaanisha. Sasa angalia kitu kinachozungumzwa hapo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo usipolishika neno hujamshika Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kumbuka tulikotoka, nilikwambia neno la Mungu ni roho ya Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Kwa chochote unachokitaka kwenye hii dunia kimefungwa ndani ya hilo neno ambalo ndio Mungu. Kwa hiyo ukiishi kwa namna ya hilo neno, ni Mungu anaishi. Ukitamka kwa hilo neno, Mungu anatamka. Ndio maana Yesu anasema atakaye kukataa wewe amenikataa mimi. Kwa nini? Kwa sababu hilo neno si wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila neno alilokuambia ndio linalomfanya awe yeye, sio wewe. Ndio maana kwenye nafasi ya Mungu usitake kuishi wewe, lazima utake Mungu aishi. Kwenye maisha yako ukiishi wewe utalogwa, ukiishi wewe utazuiliwa, ukiishi wewe utakataliwa. Mungu hakuna anayemkataa, hata wachawi wanajifanya wanamtaja Mungu. Kwa hiyo unataka kuwatawala mpaka wachawi, lazima ujue kuliishi neno la Bwana. Na ndio maana wachawi hawakuweza kuwakataa Shadraka, Meshaki na Abednego, hawakuweza kuwakataa kina Danieli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa wachawi ukisoma kwenye Danieli sura ya 4, maandiko yanasema Danieli alikuwa mkuu wa waganga na wachawi. Kwa nini walishindwa kumkataa? Kwa sababu kama ambavyo hawawezi kumkataa Mungu, walishindwa kumkataa yeye. Kwani kwa sababu aliishi katikati yao kwa sura kina Danieli. Unataka Mungu aishi kwenye hii dunia, lazima usiishi kwa neno. Utakapoishi kwa neno, Mungu ataonekana kwa watu kupitia wewe. Kwa hiyo wanaokukataa watakuwa wanamkataa Mungu, wanaojivuta kwako watakuwa wanajivuta kwa Mungu. Na ndio maana ukitaka uishi wewe, watakukataa wewe, utakosa kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka kwenye Mithali asema ndipo utakapokuwa na akili nzuri na kuwa na kibali kwa watu na mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu alivyo na kibali kwa watu, Mungu alivyo na kibali kwa watu, anapokubalika na watu wote, lakini yeye mbingu zinamkubali. Hata akimtuma malaika yeyote hakuna anayeweza kukataa. Hata shetani mwenyewe, hata kama alimkosea, lakini akimwambia fanya hiki anafanya. Hata shetani hana jeuri ya kukataa. Na ndio maana unataka mashetani yasiwe na kukatalia, lazima kwanza uishi kwa hilo neno. Unataka mashetani yasikome unachosema, yasifanye yanachotaka, yasifanye yalichotumwa, yafanye cha kwako, yasifanye yanachopenda, yafanye cha kwako. Lazima usimame na Bwana. Utakapoishi kwa namna ya neno la Bwana, ni Bwana anaishi, sio wewe. Ni Mungu anaishi, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo anaenda kukuroga na mroga Mungu.
Amen.
Maandiko si yanasema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wa kwetu ili akatawale. Kwa hiyo mtu ni sura ya Mungu na ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo adui anayepambana na wewe anakuja kupambana na mfano wa Mungu. Na ndio maana Mkristo aliye kamili haogopi wachawi, haogopi wafuga majini. Na ndio maana nilikwambia ukiona mtu analalamika, oh, hii biashara yangu haiendi, kuna wachawi, sijui kuna wafuga majini, hajaokoka. Hajaokoka. Oh, familia yetu sisi imerogwa sana. Au wamerogwa wao, sio wewe, wewe sio familia yao. Wewe sio familia yao. Kama unajiweka kwenye familia yako sawa. Lakini lazima ujue unapokuwa umeokoka wewe ni familia ya Mungu. Hata babako na mamako hawana mamlaka juu yako mpaka Mungu alipie kwa kile wanachokitaka, kwa kile wanachokisema. Hata watoto wako hawana mamlaka hata kama umewazaa. Ndio maana nasema anayempenda baba au mama au watoto kuliko mimi anistahili. Wao wenyewe hawana mamlaka. Ndio maana unapokuwa umeokoka haupewi maagizo na wanadamu, unapewa maagizo kutoka kwa Bwana. Unasikia kwa wanadamu, unauliza kwa Bwana. Na ndio maana tunakisoma kwenye ile Hesabu 22, waliweka maagizo kutoka kwa mfalme. Balaam akawaambia, ninakwenda kumuuliza Bwana. Ni kweli nimesikia kutoka kwenu, ninarudi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo alivyo Mkristo aliye katika Kristo. Anataka kuishi katika Kristo, anasikia kwa watu, anarudi kwa Bwana. Bwana unasemaje? Akirudi anarudi na majibu ya Bwana. Arudi na mawazo yako, anarudi na mawazo ya Bwana, arudi na matendo yako, anarudi na matendo ya Bwana. Zuia uwe wewe kwa jina la Yesu. Zuia Bwana kufanya uwe wewe kwa jina la Yesu. Kwa sababu unapoingia mbele za Bwana, unaingia kwa sababu unamtaka Bwana. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Lakini unapotoka unaondoka na uliokuwa unamtaka. Haurudi kwa sura ile waliokuwa wanakuona kwanza. Haurudi na ufahamu ule waliokuwa wanakuona kwanza. Kama uelewe, angalia kwenye kitabu cha Kutoka. Musa aliondoka mbele ya wana wa Israeli akiwa anapandisha mlimani. Alipofika kule alipokaa zile siku 40, aliporudi Israeli wakaanza kumkimbia. Lakini walikutana na sura inayotoka kwa Bwana, wala si ile inayoanzia kwako. Bwana akupatie sura mpya, Bwana akupatie sura mpya, Bwana akupatie sura mpya. Maneno haya ya kwako, maneno haya yatimie kwako. Bwana atimize mbele ya uso wako, Bwana atimize mbele za uso wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Unapoishi kwenye njia ya Bwana, inabadilisha muonekano wako, inabadilisha mtazamo wako, inabadilisha namna ya maisha ya kwako. Hauwezi kuishi tena kwenye maisha yale ambayo baba zako.
Mimi sijui kama kuna watu hapa wanayataka maisha ya Bwana, wanayataka maisha ya Bwana. Saka saka, Mungu hajakunyanyua kwa ajili ya maisha yako wewe, si maisha ya kwake. Anasema mimi namsamehe mtu dhambi zake kwa ajili yangu mwenyewe. Hauko hapa kwa ajili ya mchungaji, hauko hapa kwa ajili ya ndugu zako, upo hapa kwa ajili ya Bwana, upo hapa kwa ajili ya Bwana. Neema hiyo iwe juu yako, uweza huo uwe juu yako. Bwana akugeuze, Bwana akugeuze, Bwana akubadilishe, Bwana akupatie sura mpya, Bwana akupatie utukufu mpya, Bwana akupatie utukufu mpya kwa jina la Yesu. Hauwezi kutembea tena kwa namna ile waliokuwa wanajua. Hauwezi kuishi kwenye muonekano ule waliozoea kuuroga, ule waliozoea kuulaani, ule waliowekea vikwazo. Usikie mtu wa Mungu, Mungu hajakuweka hapa ili uabudu kama dini, ili uabudu kwa mazoea. Yalaebasia, yalaebasaita, yalaebageta. Bwana anakugeuza, Bwana anakugeuza, Bwana anakugeuza. Ninasema kugeuza, ninasema kubadilisha, ninasema kubadilisha, akubadilisha kwa neno lake, akubadilisha kwa uwezo wake, akubadilisha kwa nguvu zake, akubadilisha kwa nguvu zake kwa jina la Yesu. Ndio maana njia ya uzima haikuachi kwenye njia ile walioitumia baba zako, inakupeleka kwenye njia ambayo baba yako hakupita. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6, Gideon hakupita kwenye njia ya baba yake. Baba yake alishindwa kuvunja madhabahu ya Baali, Gideon aliivunja. Gideon aliivunja. Na baba yake hakuweza kuwaua Wamidiani waliowatesa wana wa Israeli. Nisikilize, inawezekana kuna Wamidiani kwenye ukoo wako, inawezekana kuna Wamidiani kwenye elimu yako, inawezekana kuna Wamidiani kwa familia yako. Yuko Bwana aliyekuita, yeye anakunyanyua mahali wasipoweza wazazi wako. Iko saka hali ya saka, Mungu hajakunyanyua ili uishe sura ile kwenye ukoo wako, ili upeleke sura yake kwa kizazi kinachokuja, ili upeleke sura yake kwa watu wa familia waliowaona waganga, waliowaona wapiga mapepo, waliowaona wapiga ya kuwa wanaweza, wakamwone Bwana katikati yao, wakamwone Bwana akiwa juu yako, wakamwone Bwana akitembea na wewe, wakamwone Bwana akinena na wewe. Neema hiyo iwe juu yako, neema hiyo iwe ndani yako, neema hiyo iwe ndani mwako, neema hiyo iwe ndani mwako, neema hiyo iwe ndani mwako kwa jina la Yesu. Tunasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo ukiliacha neno umemwacha Mungu. Ukiishi nje ya neno umeishi nje ya Mungu. Umeishi nje ya Mungu. Na unapoishi nje ya Mungu maana yake umejichagulia njia yako. Kwa sababu njia ya Mungu iko ndani ya neno. Njia ya uzima iko ndani ya neno. Kwa hiyo usipokaa sawa sawa kwenye nafasi yako, mwanangu, tutakuwepo hapa, lakini utalia kila siku. Sio kama Mungu hayupo, Mungu yupo. Kama wewe hujui kama Mungu yupo, mimi najua Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe hauamini kama Mungu anafanya kazi zake, mimi najua anafanya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu ambacho wanaamini nisingekuwepo hapa leo hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana wangekuwa walishachuma hata matembele muda mrefu sana. Walishakula. Ilishafanyika mbolea kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini najua kwa sababu ya neema ya Mungu ndio ambayo inatufanya tunakutana leo hapa. Ndio inatufanya leo tunakuwepo hapa. Na ndio inatufanya leo tumekusanyika hapa. Ni kwa sababu ya ile neema yake. Sasa lazima kila mmoja ahakikishe anaishi chini ya ile neema yake. Ndani ya mawazo yake, ndani ya kile ambacho Mungu anakufundisha. Na ndio maana anasema na huyo neno alikuwa Mungu. Hili neno lilikuwa kwa Mungu. Linapotoka linakuja kwako kama Mungu. Linakuja kwako kama Mungu. Haliji kwako kama hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukilibeba unamtumia Mungu kufukuza magonjwa, kufukuza mapepo, kwa sababu lile neno ni Mungu.
Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa unamtumia Mungu kufanya kazi zako. Unamtumia Mungu kuviondoa usivyovitaka. Unamtumia Mungu kufukuza usivyovitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia kitu kingine anachozungumza pale mbele. Mstari wa pili anasema huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Asema na ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Angalia huyo neno anayekuja kwako, ndani yake kuna uzima, na ule uzima anasema ni nuru ya watu. Kwa unapoachana na hili neno, umeachana na uzima wako. Na ndio wanapozungumza kwa habari ya njia ya uzima, ni vizuri kanisa kuwa hatua, hauwi mtu wa kusikia. Maandiko anasema basi iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji, hali mkijidanganya nafsi zenu. Ukiona unasikiliza na kutokufanya, unaidanganya nafsi yako kuwa umeokoka wakati haujaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa umeokoka wakati haujaokoka. Nisikilize. Hakuna aliyeokolewa aliyebaki kwenye tatizo lililoko hapa. Nilizungumza hivi, labda nilizungumza hivi ndio utanielewa. Israeli hawakulazimishwa na shetani kumkosea Mungu, ila ni akili zao wao wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Israeli walikuwa wameokolewa. Na ndio maana nilikwambia ukiwa umeokoka, unachokifanya ni akili zako mwenyewe zinakudanganya. Au zinaweza kukufanya kuwa maskini au kukufanya kuwa tajiri, kukufanya kuwa na nguvu au kukufanya kuwa dhaifu. Kwa nini? Israeli waliokolewa na Mungu kutoka kwenye mikono ya Farao, wakaanza safari na Mungu kama ambavyo wewe umeanza safari na Mungu, kwa sababu umeokolewa kutoka kwenye maagano ya ukoo wenu. Na ndio maana uko chini ya neema ya agano jipya ambalo ni damu ya Yesu. Haijalishi babu yako alichinja ng'ombe, haijalishi babu yako alichinja mbuzi, wewe umeshaokolewa kwenye hilo agano. Kwa hiyo saizi unapoishi ni wewe ndio uliyechagua njia hiyo, kwa sababu aliyeokolewa maana ametolewa. Kuokolewa ni kutolewa, ni kutolewa kutoka kwenye maisha fulani na kupelekwa kwenye maisha mengine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana aliyeokolewa hatawaliwi na shetani, anatawaliwa na Bwana. Haongozwi na shetani, anaongozwa na Bwana. Na ndio maana Israeli walikuwa wanaongozwa na Bwana. Ukiona Bwana hasemi na wewe, maana yake hujaokoka. Mungu alisema na Israeli aliyowatoa kule Misri. Inawezekana uelewi sawa sawa, nisikilize kwa makini. Kinachowafanya watu wengi Mungu hasemi nao ni kwa sababu watu wengi bado wako utumwani. Nisikilize, unaweza ukaomba usisikie sauti ya Mungu kwa sababu bado unaendeshwa na fikra zako na mtazamo wako. Kwa nini? Wana wa Israeli waliomba miaka 400, Mungu hakusema nao. Musa alikuwepo pale, lakini hakusema naye mpaka siku Musa alipokimbia kutoka kwenye nchi ya Misri, ndipo Mungu alianza kusema naye. Ndipo Mungu akaanza kusema naye kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa unataka Mungu, okoa ndugu zangu, okoa ndugu zangu, okoa ndugu zangu, wakati bado uko kwenye mawazo yao. Musa alipojitenga nao, Mungu ndipo akamtuma kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mungu alipomtokea. Unataka Mungu unayemwita kutokee. Kuna baadhi ya maisha lazima uyakatae. Ndio maana Musa aliachana na starehe za ikulu, aliachana na maisha ya ikulu, aliachana na kuitwa mtoto wa Farao, akajikuta Yeye ni Mwisraeli. Kuna watu wengine wanajua kuwa wao wameokoka ni wana wa Mungu, lakini wanaangalia yale yanayowapendeza wao kwenye macho yao, sio yasiyompendeza Mungu. Ukiona uko hivyo haujaokoka. Ukiona uko na mtazamo huu, maana haujaokoka. Haujaokoka, ila unaabudu kwenye dhehebu la waliookoka. Kwa nini? Kwa sababu bado unaendeshwa na fikra zao. Na ndio maana nimekwambia Israeli hawakuendeshwa na fikra zilizokuwepo kwa mfalme tena, waliendeshwa na fikra za Mungu. Na ndio maana aliyeokoka anaongozwa na mtazamo wa Mungu. Kama huwezi kuongozwa na mtazamo wa Mungu, haujaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema na ndani yake ulikuwa hapo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Shetani nilikwambia ukiokoka sawa sawa anapangiwa cha kufanya, hakupangii. Fungua Biblia yako kitabu cha Ayubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu ya Ayubu sura ile ya 2 kama sikosei. Ayubu. Sasa nazungumza na watu ambao wameamua kuwa mashujaa, ambao hawataogopa maisha wanayokutana nayo au waliowahi kukutana nao ndugu zao. Gideon hakumuogopa Mungu wa Baali hata kama baba yake anaabudu kwa Baali. Leo hii wapendwa, anaogopa kuokoka, anasema dini yangu watanionaje? Amwangalia. Alafu anasema na Mungu. Leo hii anaogopa hata kwenda kuabudu, anasema mchungaji wangu akiniona. Hakuna Mungu anayejipinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unataka kwenda kuabudu mahali, wewe niambie tu leo naenda kuabudu mahali fulani. Sikuzuii. Bwana Yesu asifiwe. Sikuzuii, mimi siko hivyo, kwani mimi nakula nyama wewe? Sikuzuii. Sikuzuii. Wewe niambie tu leo naenda kuabudu mahali fulani, kuliko na kukaa unajificha ficha unakosa amani. Lakini unakuwa mtovu wa nidhamu. Hauna adabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hauna adabu.
Amen.
Hakuna mtoto ambaye huwa haki nyumbani kwao. Hakuna mtoto ambaye huwa haki nyumbani kwao. Unakuwa huna adabu. Ni afadhali tu kaniambia baba, leo mimi sitakuwepo ibadani, kuna mahali naenda kuabudu. Nakwambia mwanangu, Mungu akutangulie. Kwa nini? Kwa sababu ambacho sina wewe utapokea huko. Utakuja kuwasaidia wenzako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kusema na wenzako.
Amen.
Kusema jamani, kuna jambo jipya. Mimi nimefikiri hapa watu nakosea hivi, lakini nimeenda mahali fulani nimepokea kitu, hebu tujaribu kushare kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuzuii, mimi sio mchungaji wa dini.
Amen.
Mimi sio wa dini kusema ndakukabakaba mwanangu njoo, mwanangu njoo. Nenda mwanangu kajifunze, utanisaidia hata mimi, kwa sababu inawezekana kuna mahali nimekwama, nimebaki kwenye kiti moto wakati nilitakiwa nitoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakuja kunisaidia. Mimi nimekaa na watu wengi sana. Na ndio maana wakati mwingine huwa najidai, hata kama wewe Mungu hajakupa neema ya kufanya chochote, ila kuna mijitu tunajionaga tu huku imefanya. Utasikia baba, vipi unaendeleaje za huduma huko? Naambia siku njema sana. Njema sana. Utasikia na mimi huku njema sana. Nikimwambia sijajua kama njema sana, utasikia tu simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inalalamika tu. Sasa simu inalalamika nini? Kwa sababu kuna watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeishi nao vibaya wasingekumbuka baba unaendeleaje za huduma huko. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi sikufungi, nakupatia tu kile ambacho Mungu amenipatia ili uende nacho huko, ili ukakitumia huko.
Amen.
Inawezekana Mungu hajakuandaa kwa ajili ya hapa. Kuna watu mahali ambako anakupeleka aende akawasaidie. Kuna watu akawafungue. Kuna watu akaseme nao. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapokutana na watu tofauti lazima ujiulize, muulize Mungu kwanza, kwa nini nimekutana na huyu mtu?
Amen.
Kuna kitu gani ambacho Mungu alitaka kusema na mimi? Kuna kitu gani ambacho Mungu alitaka kunipatia kipo kwa huyu mimi sina? Au ulitaka kumpatia huyu hana kwa ajili anakoenda. Usikae tu unajifungia na udini dini wako, zebu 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 wako, hauwezi kukusaidia. Kwani kwa sababu tunachotembea nacho ukikiacha ndio kibaya kuliko vyote.
Ni neno la Bwana. Hilo ndio ambalo ukitembea nalo hilo, hakuna dini wala dhehebu inayoweza kukuzuia. Hakuna ufalme wala mamlaka yoyote inayoweza kukuzuia wewe. Utapita walipokuwa wapiti wengine, utakanyaga walipokuwa wakanyagi wengine. Kwa nini? Kwa sababu wewe utakuwa hai na wao watakuwa wamekufa.
Oh yes, God.
Watakuwa wamekufa. Na ndio maana kina Daniel walikuwa hai, hao waganga wakawa kama wafu. Na ndio maana maandiko yanasema walikuwa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Kwa hiyo heshima ya waganga ilitoweka, ikabaki heshima yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa waganga na wachawi alitoweka, akabaki Mungu wao. Kwa nini alibaki Mungu wao? Waliliishi neno lake, wakawa huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mfalme anasema na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, kwa kuwa waliligeuza neno la mfalme wakamwabudu Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kugeuza maneno ya adui zako, unataka kuyageuza maneno ya wachawi kuwa upuuzi, lazima uliishi neno la Bwana. Unataka kujifanya akili zao kuwa ni upuuzi, lazima uliishi neno la Bwana, kwa kuwa akili za Bwana ndio kweli yako, ndio uzima wako, ndio amani ya familia yako, ndio uzima wa ndoa yako, ndio uzima wa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kwenye hiyo Kumbukumbu la Torati inasema upate kuwa hai wewe na uzao wako. Wakati mwingine wazazi tunapoza watoto wanarogwa. Wazazi kutokaa sawa, nyie ambao mnajiandaa kuwa na familia nyinyi, kaeni vizuri na Mungu. Usipokaa vizuri na Mungu unatengeneza kizazi dhaifu. Wakitengeneza kombora lao la malaria wanalitupia tu, linatua huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakitengeneza kombora lao siku hizi kuna ugonjwa fulani ambao umejitokeza, wanasema sijui nini. Kila naenda kupima sijui wanasema sijui nini. Ule ugonjwa gani ule? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ule ugonjwa unaambukizwa kwa nani? Kwa ile ofisi ndogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa unakuta kila naenda kupima wanamwambia sijui nini, sijui nini.
Amen.
Yaani ni magonjwa ya ajabu ajabu. Yaani unakuwa hauna kinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ndio kinga. Neno la Mungu ni kinga. Ni kinga inayokulinda wewe, inayokutetea wewe. Hakuna kinga kwa Mkristo nyingine. Hao kwa wapunga pepo wanavalisha mafi sijui nini, wanafungiwa vitakataka wanavivaa. Kwa Mungu hatuvai chochote, tunalivaa neno la Bwana. Na maandiko yanasema vaeni silaha zote za Bwana mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Waweza kuwa wanavaa hizi silaha za shetani kwa sababu wanavaa hirizi, wanavaa nini? Hizo ni silaha za shetani. Sasa silaha za Mungu ni neno lake. Na ndio maana kwenye Waefeso ile sura ya 6 anasema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Huwezi kupingana na roho chafu kama hauna neno. Huwezi kupingana na roho chafu kama hauna neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Angalia kitu kingine alichozungumza pale kwenye Yohana.
Amen.
Nitaka kusomea Ayubu. Nitaka kusomea Ayubu. Nitaka kusahau. Ninapotaka kusoma hapa naona nakumbushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kitabu cha Ayubu ile sura ya ngapi nisema ya pili? Ayubu sura ya pili. Sura ya pili kuanzia mstari wa ilianzia tu wa kwanza pale. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko yanasema, nataka uangalie nafikiri kuanzia mstari wa 4. Anasema tena kulikuwa na siku na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Mstari, unajua shetani alijihudhurisha nani mbele za Bwana? Kwa usifikiri kanisani kwako shetani huwa haji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usije ukafikiri kanisani kwako shetani huwa haji. Na ndio maana nilikwambia siku moja kuna mahali fulani nilienda, nilikuwa naongoza semina. Nilipofika, nilipoanza kuabudisha, Nilipoanza kuabudisha nilikuta wale watu wameshaabudu, wamechoka na kuchoka, kama ambavyo wapendwa wengine huwa, yani unakuta muda wa kuabudu, wa kumtukuza Bwana, badala ya nguvu kuongezeka, wao huwa utakuta mwingine amekaa ameinamia kwenye kiti. Sasa unajiuliza, hii ibada huyu anafanya ibada ya aina gani? Kwa sababu muda wa kuabudu kuna vitu huwa vinaamka huku ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna asili ya kiungu ambayo huwa inaamka huku ndani, ambayo sio ya kuchoka. Sio ya kuchoka, ambayo huwa inaamka huku ndani. Sasa kuna wengine muda huo huo wanachoka. Japokuwa mimi huwa tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Nilipoanza kuabudisha, kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa amekaa kwenye kona ile, kuna mabinti fulani walikuwa wamekaa katikati. Aliinuka yule aliyekuwa mama mmoja amekaa kwenye kona ile, akaanza kunguruma kama simba. Aliponguruma kama simba, baadaye akainama. Alipoinama akaanza kulamba mchanga kama mbwa. Hao waliokuwa pale nao wakainama. Yule mama wa kule kaambia, wadogo zangu twende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kuambia wadogo zangu twende. Kumbe kule kwenye kona kule walikuwa wamejipanga. Lakini kilichokuja kuwafichua ni ile hali ya kuabudu. Ile asili ya Mungu inapoingia kwa kila mtu, ile asili ya Mungu inapoumbika kwa kila mtu, giza linaanza kukosa nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uovu unaanza kukosa nafasi. Kwa hiyo Mungu anapochukua nafasi, kama kulikuwapo na mtu amejiunganisha na ibada yako, anaachana na wewe, ile cheni inakatika, yale mabaya yanaondoka, ile nafasi yake inaondoka, inabaki nafasi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana muda wa kuabudu sio muda wa mchezo.
Amen.
Yaani ukiona imefika, yani unaweza ukacheza na muda mwingine, lakini muda wa kuabudu ni muda wa kumwadhimisha Mungu, na ni muda wa kuzungumza na Mungu moja kwa moja. Na ndio maana hata mnaoabudisha, mnaozoea kuimbisha nyimbo za kuabudu, lazima uangalie nyimbo yako inamtukuza Mungu, kwa sababu wakati mwingine mnaoabudisha huwa mnafukuza uwepo wa Mungu. Unaanza tupo hapa, tupo hapa, ni kwa ajili yako. Huu sio wimbo wa kumtukuza Mungu. Huu ni wa kumtambulisha Mungu kuwa nimekuja, niko hapa kwa ajili ya jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Nipo hapa kwa ajili ya utukufu wako. Hapa humtukuzi Mungu wala humwabudu Mungu. Unamwambia Mungu niko hapa kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya utukufu wako, akuone, akusikie. Sasa haya huo ni wimbo wa mtu anayetaka kwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lazima unapoimbisha wimbo wa kuabudu unamuonyesha yeye ni nani, yaani wewe ni nani, na unamuona Mungu yuko hapa. Na ndio maana aliyekuwa hajajazwa Roho, muda huo ni muda wake wa kujazwa Roho. Ambaye alikuwa hana nguvu za Mungu, ni muda wake wa kuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo anasema wakatupa mavazi yao, wakawa wanamwambia ni wewe unastahili, ni wewe unastahili, ni wewe unastahili. Kwa nini walikuwa wanamwambia unastahili? Walikuwa wanamuona huyu hapa. Na muda wa kuabudu ni muda wa kumwona Mungu yuko hapa. Yaani unamwambia ni wewe unatosha, ni wewe unaweza, ni wewe ndio jibu, ni wewe. Yaani yeye ajione unamuona, ajione una maandiko yanasema kila mwendeaye Mungu amini kuwa yupo. Na unapoenda mbele za Mungu lazima ujue yupo, unazungumza naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimwombe Mungu kama unafikiri yuko mbinguni. Mungu yuko karibu kuliko hata mavazi yako uliyovaa. Ndio maana nasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, ufalme wa Mungu uko mioyoni mwenu. Kwa hiyo mamlaka ya Mungu haiko nje, iko ndani. Lakini lazima ujue namna ya kuiamsha hiyo mamlaka. Lazima ujue namna ya kuamsha huo uweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Atende kwenye Ayubu. Anasema tena kulikuwa na siku Na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Na shetani alijihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humu ulimonikuta. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 anasema, Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake. Angalia kitu na point niliyotaka uiangalie hapo. Anasema na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Unaona, angalia kitu ambacho Mungu anamwambia shetani, japokuwa ulinichochea nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, na yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani kazi yake anachochea ili Mungu akuache. Shetani kazi yake ni kuchochea ili Mungu atengane na wewe, kama ambavyo alikuwa anachochea kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma huko mbele, Mungu alimwambia Ayubu ni mtu mkamilifu, hakuna mwanadamu aliye kama yeye, amejitenga na uovu. Ukristo ni kujitenga na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njia yako ya uhai imefungwa na mema, haijafungwa na mabaya. Mabaya ni namna yako ya kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakutana na mabaya, ni namna yake ya kuchagua ndio inayompeleka kwenye njia inayoleta mabaya. Njia inayoleta mema ni mema, kujitenga na mabaya, kukaa sawa sawa na Bwana. Ndio maana maandiko yanasema Bwana akamwambia Shetani, japokuwa ulijichochea, hakuna aliye mkamilifu kama yeye, ulitaka nimwangamize. Bwana Yesu asifiwe. Shetani kazi yake anatushtaki. Ukristo wako unashtakiwa kwa shetani, unashtakiwa mbele za Mungu. Ukristo wako na utumishi wako unashtakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuwa mshirika wa dini, acha kuwa Mkristo wa dhehebu. Simama sawa sawa na Mungu. Usiwaogope watu, muogope Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi mawazo ya watu, ishi mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu ndio njia yako. Shetani alikuwepo mbele ya Ayubu, hakuwa japo anatamani kumwangamiza hakuweza. Kuna watu wanatamani kukua hawataweza. Kuna watu wanatamani ufilisike hawataweza. Kuna watu wanatamani usiolewe hawataweza. Kuna watu wanatamani usishibe hawataweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani alitamani kumuua Ayubu, Ayubu afe. Alikuwa anamchochea Mungu Ayubu afe. Kuna watu wanachochea ufukuzwe kazi. Kuna watu wanachochea namna yako ya kuharibikiwa. Inasema hawataweza. Inasema hawataweza. Inasema hawataweza. Inasema hawataweza. Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Shetani anajaribu kuchochea namna ambayo itamfanya Ayubu afe. Watu wanaweza wakachochea, ninakuhakikishia wataweza. Simama sawa sawa, simama sawa sawa. Walichochea kwa habari ya kufa kwa Danieli, lakini hawakuweza, walikufa wao wenyewe. Walichochea kwa habari ya kufa kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, lakini hawakuweza, walikufa wenyewe, walikufa wenyewe. Wanageuza uteka, wanageuza uteka ile waliokuwazia mabaya, sio waliokunenea mabaya, wanageuza uteka kwa jina la Yesu. Ndio maana neema ya Mungu tuliyo nayo ni neema ya ajabu. Kazi yako tembea kwa ukamilifu, usiogope chochote, usiogope umasikini, usiogope madeni, usiogope aibu. Wewe ni zaidi ya aibu, wewe ni zaidi ya hayo madeni. Usiseme uongo kwa Sababu unadaiwa. Sema kweli. Wakuchukia kwa sababu ya kweli. Yesu alimchukia kwa sababu ya kusema kweli. Acha wakuchukia kwa sababu ya kweli, lakini waambie ukweli, lakini waambie ukweli, hawatakuweza. Watakapologa utalogeka, watakapolaani utalaaniwa, watakapochochea ufe utakufa. Watakufa wao, watakufa wao, watachukiwa wao, watachukiwa wao, watachukiwa wao, watachukiwa wao. Bwana ageuze siku ya leo, Bwana ageuze siku ya leo, Bwana ageuze siku ya leo. Mabaya waliokusudia juu yako yawarudie kwa jina la Yesu, yawarudie kwa jina la Yesu, yawarudie kwa jina la Yesu, yawapate kwa jina la Yesu. Shetani alichochea Ayubu asije akaaminiwa. Ule uaminifu wa Ayubu ulimfanya Mungu aendelee kumkubali hata kama shetani yuko jirani yake. Haijalishi una jirani yako mchawi, haijalishi una jirani yako ya kusema vibaya, acha wakutangaze vibaya. Bwana amekukubali, Bwana amekukubali, Bwana amekukubali, Bwana amekukubali. Neema ya uhai iwe ndani yako, neema ya uhai upite kwako, neema ya uhai upite kwako, neema ya uhai upite kwako kwa jina la Yesu. Haikujalisha shetani anajisumbua, acha aendelee kujisumbua, usimwangalie yeye, mwangalie Bwana. Ayubu licha kuwa anapitia mateso, alimwangalia Bwana, hakuangalia shetani, hakuangalia magonjwa aliyopigwa nayo. Ndio maana shetani akasema ngozi kwa ngozi, akafikiri Ayubu ataiona ngozi kuwa ya thamani, alimwona Bwana kuwa thamani. Shetani alijua Ayubu ataona mali kuwa ya thamani, lakini Ayubu alimwona Bwana kuwa thamani. Mungu ni zaidi ya mali. Mungu ni zaidi ya watoto ulio nao. Mungu ni zaidi ya watoto ulio nao. Sikiliza mtu wa Mungu, leo tunasema Ibrahim baba wa imani alimwona Mungu wa thamani kuliko Isaka aliyekuwa naye, kuliko Isaka aliyekuwa naye. Yeba saka yeba hiyo, yeba saka yeba hiyo. Mchana wa leo Bwana aondoe vizuizi kwako vilivyokufanya uone vitu vya kawaida kuwa vya thamani. Asimame yeye, asimame yeye, asimame yeye, asimame yeye, asimame yeye kwenye maisha yako. Nisikilize mtu wa Mungu, viko vitu vya thamani, lakini Bwana ni wa thamani zaidi. Mali zako sio za thamani, nyumba yako sio ya thamani, mume wako sio wa thamani, watoto wako sio wa thamani. Ni Mungu peke yake anaweza kuwatoa, anaweza kuwarudisha. Na ndio maana Ibrahimu akasema, licha kuwa anamtoa sadaka angempata tena, lakini alijua ni Bwana atamleta kwa haijalishi huyo mchumba, lakini utampoteza. Angalia Bwana hajampoteza, angalia kuto kupoteza ile neema ya Bwana, ile neema ya Bwana, ile neema ya Bwana, ile neema ya Bwana. Usikilize. Oh yes. Yusufu alikubali kupoteza kibali chake kwenye nyumba ya Potifa ili abaki na Bwana. Nisikilize mtu wa Mungu, Mungu hajakunyanyua uwe mtu wa kawaida. Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida, wewe ni zaidi ya vyote ambavyo shetani anavitumia kama silaha. Na ndio maana aliangalia mali za Ayubu akafikiri kwa mali Ayubu atamkosea Bwana. Sikiliza, ukiona unamkosea Mungu kwa sababu ya mali, haujaokoka sawa sawa. Unamkosea Mungu kwa sababu ya fedha, haujaokoka sawa sawa. Lazima nikwambie ukweli mwanangu. Usimkosee Mungu kwa sababu ya vitu vinavyopotea. Usimkosee Mungu kwa sababu ya vitu vinavyopotea. Usimkosee Mungu kwa sababu ya vitu vinavyoharibika. Yeye ni zaidi ya hivyo. Yeye ni zaidi ya hivyo. Na wewe ni zaidi ya hivyo. Wewe ni zaidi ya hivyo. Kwa hiyo ebasia kepa, nilikwambia hivi, Mungu kutoka kwenye nafasi ya Mungu, aliyepewa nafasi ya Mungu ni mwanadamu. Kwa hiyo fedha haikupewa, japokuwa fedha na dhahabu ni mali yake, lakini havikupewa nafasi ya Mungu wala sura ya Mungu. Aliyepewa nafasi na sura ya Mungu ni mwanadamu, na ndio maana kutoka kwenye utawala wa Mungu anayefuata kutawala ni mwanadamu.
Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 2, maandiko yamezungumza hakukabidhiwa wala malaika, ila aliyepewa ni huyu mwanadamu. Na ndio maana wao ni nafasi ya pili ya Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaitwa mwana. Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu. Kwa hiyo tuna asili ya Kristo. Ile asili ya Kristo inakupatia mamlaka ya kiungu, inakupatia mamlaka ya kimbingu. Ukawa na mamlaka ya kimbingu kwa jina la Yesu. Uwe na mamlaka ya kimbingu kwa jina la Yesu. Uwe na amri ya Baba kwa jina la Yesu. Uwe na mamlaka ya Baba kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana kanisa lazima tuwe makini. Hatujaitwa kuwa watu wa kawaida. Wewe sio wa kawaida, haijalishi unajiona mrefu kama mimi. Lakini ukiwa rohoni hauko kama mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni muonekano wangu tu. Ila tukikutana rohoni ndio utajua nina muonekano upi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni muonekano tu, ili wale wenye akili za kawaida wasijue kilichoko ndani.
Yes.
Kanuni ya Mungu huficha kilichoko kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huficha. Na ndio maana alimficha Daudi kwenye kuchunga mbuzi. Maandiko yanasema wakaona ka kijana kadogo tu. Kwa hekima ya Mungu huwa inaficha mambo kwenye vitu vinavyoonekana vinyonge. Yaani kwenye mwili kama huu ndio Mungu alificha vya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi sijui kama leo wale wachawi walionisumbua wakati mdogo, leo wanavyopata shida, leo wanavyopata mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawalali. Hawalali. Mimi sijui kama naelewa. Usipoelewa wakati niko hapa, endelea kuzungumza na Mungu. Na wachawi walioko kwenye mji huu wako wanawake watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wanawake watatu, sio wanaume. Ni wanawake watatu wakawa wanahangaika. Wanahangaika, wanaochukua mchanga, wanaochukua baadhi ya vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mmoja wao ndugu yangu kabisa. Ndugu yangu kabisa. Nikamwambia hata wewe upo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akajua wanalala. Hakujua aliko nipo. Aliko keti nimeketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Adui anatafuta namna ya kukuangamiza, lakini unapokuwa na Mungu aliye hai, wewe ni zaidi yao. Wewe ni zaidi ya waganga, wewe ni zaidi ya wachawi. Nafasi yako iko hai, haijafa.
Amen.
Wanapokuja na nafasi yenye mauti, wanakukuta na nafasi iliyo hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye hai haendeshwi na aliyekufa. Ukiona aliye hai anaendeshwa na aliyekufa, hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye hai haendeshwi na aliyekufa. Na ndio maana anasema tii amri na hizi sheria za Mungu ili upate kuwa hai. Uwe hai katika jina la Yesu.
Amen.
Uwe hai katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa maneno haya uwe hai kwa jina la Yesu.
Amen.
Huduma yako iwe hai kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndoa yako iwe hai kwa jina la Yesu.
Amen.
Watoto wako wawe hai kwa jina la Yesu. Elimu yako iwe hai kwa jina la Yesu. Elimu yako iwe hai kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu afya yako itakapokuwa hai itakataa magonjwa. Mwili wako unapokuwa hai utakataa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautakubali kupokea magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu uko hai. Kilichokufa huwa hakikatai. Aliyekufa hata ukimvalisha gunia anapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hana uwezo wa kukataa. Aliyekufa hata ukimwagia udongo yeye huwa hakatai. Na ndio maana huwa tunafukia tunamwambia kwa mavumbi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mavumbini ulitoka na mavumbini unarudi. Kwa sababu kafa. Angekuwepo macho angekwambia hata wewe rafiki yangu tulikuwa tunakula pamoja wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulikuja nyumbani kwangu nikakupatia hadi mtoli wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu kafa unazidi kushindilia. Maana kwa lugha nyingine sitaki kukuona tena. Sitaki kukuona tena. Kila mmoja anafukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heshima yako iko hivi ukiwa hai. Tunza uhai wako na Bwana.
Amen.
Tunza nafasi yako kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Hii itakusaidia. Na ndio maana mwili wako utakuwa na jeuri, mavazi yako yatakuwa na jeuri kukataa. Kwa nini? Kwa sababu vazi hili ulilolivaa linakuwa hai kama ulivyo hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mtu akiiba nguo yako wewe, hata kama alikuwa na ugonjwa akienda kuvaa hapo na hapo hapo. Kama Alikuwa mchawi, uchawi unakosa nguvu pale pale. Nisikilize. Maadui wa wana wa Israeli walipoiba sanamu au sanduku la wana wa Israeli, walipopeleka kwa Dagoni, Dagoni walikuta kila siku anakatika. Alikatika mikono mara ya kwanza. Wakaja siku ya pili wakakuta amekatika na miguu ameinama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha mchawi anaiba nguo yako kwa ajili ya kwenda kulogea, mwambie nenda nayo. Kwa nini? Kwa sababu wewe uko hai na nguo yako lazima iwe hai. Useme waliniloga kwa sababu ya nguo, waliniloga kwa sababu walinibia hiki. Acha ile, ni wewe unaenda kuchapa injili kuzimu. Unachapa kwa matendo, kwa hiyo nguo yako. Na ndio maana waliogusa vazi la Yesu alipona. Hakuombea, alipona. Kwa nini? Kwa lile vazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana anayechukua cha kwako au amejichanganya, atakutana na Mungu wako. Atakutana na Mungu wako. Na ndio maana mimi mtu akinifanyia kitu wala sihangaiki kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Si umeenda na cha kwangu? Uende utanitafuta, mimi sikutafuti. Sina hata shida na wewe. Na ndio maana huwezi ukakuta nagombana na mtu. Huwezi ukakuta nawaza vibaya kwa ajili ya mtu. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu kosa lako litanifanya na mimi nikosee. Sasa sipiti kwenye njia yako ya mawazo mabaya. Napita kwenye njia ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu njia yako shetani ataninasa kama alivyokunasa. Njia yako itanifanya kuwa dhaifu kama wewe ulivyo dhaifu. Sasa kwa sababu wewe umekuwa dhaifu kwa sababu ya hicho kidogo, na mimi sitaki kuwa dhaifu, napita njia yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema hiyo iwe kwako kwa jina la Yesu. Amen. Bwana akutunze katika jina la Yesu.
Amen.
Akutunze katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu Baba, kwa jina la Yesu, mchana wa leo ninajipatanisha na ile neema yako, ninajipatanisha na ule uwezo wako, ninajipatanisha na ule uhai wako ulio katika neno lako, ninajipatanisha na yale matendo yako kama ilivyoandikwa, Injili uweza unaoleta wokovu, unaoleta wokovu, unaoleta wokovu.
Mungu Baba, kwa jina la Yesu, mchana wa leo ninajipatanisha na ile neema yako, ninajipatanisha na ule uwezo wako, ninajipatanisha na ule uhai ulio katika neno lako, ninajipatanisha na yale matendo yako kama ilivyoandikwa, Injili ni uwezo unaoleta wokovu, unaoleta wokovu, unaoleta wokovu.
Nami mchana wa leo nimepokea hii neema ya wokovu, hii neema ya uzima, hii neema ya wokovu kwa jina la Yesu.
Nami mchana wa leo nimepokea ile neema ya wokovu, ile neema ya uzima, ile neema ya wokovu kwa jina la Yesu, neema yako
Hii neema yako iliyo ndani ya Injili, iliyo ndani ya Injili imeitwaa kwa maisha yangu, imeitwaa kwa sura yangu, imeitwaa kwa nafasi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mchana wa leo, sema najipatanisha na neema yako ya uhai, na neema yako ya uzima, na neema yako ya uhai, na neema yako ya uzima.
Mchana wa leo najipatanisha na neema yako ya uhai, na neema yako ya uzima, na neema yako ya uhai, na neema yako,
Biashara yangu iwe hai, sema biashara yangu iwe hai, ndoa yangu iwe hai, elimu yangu iwe hai, elimu yangu iwe hai.
biashara yangu iwe, ndoa yangu iwe, elimu yangu iwe, elimu yangu iwe, nipatie kazi, nipatie watu, nipatie watu watakaokuwa chini yangu, watakaokuwa chini yangu,
Nipatie kazi, nipatie watu, nipatie watu watakaokuwa chini yangu, watakaokuwa chini yangu, kwa jina.